Welcome back. This is Lunchtime News. Now we take a look at the political arena, where the United Democratic Alliance UDA has intensified grassroots registration and mobilization campaigns across Busia County as the party seeks to strengthen its support base ahead of the 2027 general election. Speaking after meeting party delegates, UDA Busia County Chair Maurice Chetambe said the party is targeting new members through grassroots recruitment drives, with local leaders and supporters engaging residents at the ward and village levels. Here are more details on what is transpiring in the political space.
UDA officials says the party's grassroots strategy will be key in expanding the party's presence in the county, traditionally considered as an opposition stronghold.
Na sisi tumekubaliana ya kwamba tutarudi mashinani na tuhakikisha kwamba tunaendelea kurecruit members wetu wa chama na tutasensitize kuhakikisha kwamba kila mmoja amejua ya kwamba umuhimu ya kupigia William Samoei Ruto kura kwa mara ya pili.
We are preaching unity so that sisi tufanye kazi kama we are saying we want you on ground. Tunataka tukiongea lugha ya chama cha UDA tunaongea kama nyumba.
This comes as Public Service, Human Capital Development and Special Programs Cabinet Secretary Geoffrey Ruku challenged the Kiama Kia Ma Council of Elders to distance itself from what he says is DCP leader Rigathi Gachagua's tribal balkanization.
Aheshimu viongozi wetu wa taifa, aheshimu vile wazee wa Njuri Ncheke walisema, awaheshimu jameni, na kama hatawaheshimu, sisi tuko tayari kumwonyesha kwa kura yetu ati tuko na imani na serikali na mheshimiwa kiongozi wa taifa.
Elsewhere, members of the Wiper Party in Laikipia County have rallied behind their party leader Kalonzo Musyoka to be the presidential flag bearer of a united opposition the next poll.
Maneno na zoning sisi hatutaki. Tunataka vyama vyote ambavyo ni vya United Opposition wasimamishe candidate zao ili angalau tuweze kupigana tukiwa wengi.
Kwa hivyo tunawahimiza aspirant wote ambao wangetaka kusimama katika tiketi ya Wiper, muje, huu ndio wakati, na party leader ametuassure ya kwamba all the aspirant ya kwamba tutakuwa na free and fair nomination katika uchaguzi ambao unakuja.
The members described Kalonzo as the most experienced leader to steer the country, citing his tenure as the vice president. And DCP Deputy Party Leader Cleophas Malala says Western Kenya has an opportunity to influence the outcome of 2027 presidential election if the region leaders and residents consolidate the region.
Jamii ya Waluhya, and today this is my message, kwamba hatuwezi kuwa rais bila kuwa na uhusiano na majamii zingine. Mkiona nimelenga mahali, mjue nimesoma sana hiyo siasa.
Michael Mundiga for Lunchtime News.